Listen to me, brethren.
Sikiliza wapendwa,
Sometimes you could be blaming Ruto
wakati mwingine unaweza kuwa unalaumu Ruto,
when in real sense it is an attack by the enemy from outside.
na kwa hakika labda ni adui ambaye amemwattack kutoka kule nje.
Why?
Kwa nini?
Because Kenya has produced the most wonderful preachers.
Kenya imetoa wahubiri wazuri zaidi, si wale ambao wakudanganya,
Not this conman. People with the sound gospel.
wale watu wana sauti nzuri ya Injili, watu ambao wanatumikiwa na Mungu,
People who are used of God. People who speak the knowledge from above.
wananena neno la Mungu la ujasiri.
Kenya has hosted other nations.
Kenya imeleta mataifa mengi hapa.
Today, Somali celebrates peace of God that has been offered by Kenya.
Leo Somalia inasherehekea amani ya Bwana ambayo imetolewa na Kenya.
Today, Haiti has peace because of the sons of this land.
Leo hii Haiti na amani kwa sababu wanadamu wa nchi hii.
You can be sure.
Unaweza kuwa na uhakika,
Talk about the IDP camps.
utaweza kula IDP camp, wale ambao wamekuwa IDP camp hawastahili kuweka Kenya, kuweka wale wa nje wageni.
IDP camps in Kenya, they are not meant to host Kenyans. They are meant to host the guests. Listen to me.
Nisikilize sasa, sio kama mataifa mengine.
Unlike other nations, in Kenya you can gain the citizenship through naturalization.
Hapa Kenya unaweza pata kuwa Mkenya kupitia kuzaliwa.
And when you become a citizen here, you are allowed to buy land here.
Unapokuwa Mkenya hapa unaruhusiwa kununua shamba, unaweza zikwa hapa, unaweza pata generation hapa.
You can be buried here. You can raise your generation here. Kenya is a home of God.
Kenya ni nyumbani kwa Mungu, nyumbani ya amani.
Kenya is a home of peace. And when we give peace, the enemies don't like it.
Tunapopeana amani, adui hapendi.
They know we can establish Africa by the peace we have.
Wanajua tunaweza kushua kwa amani tuliyo nayo, ndio sababu wanapiga Kenya.
That's why they fight Kenya. So, brethren, I beseech us, before you fight those in authority, pray for Kenya.
Wapendwa na wasihi, kabla upige wale walio mamlakani, ombea Kenya, ombea, ombea president, ombea wale vice president.
Pray for them. Pray for the president. Pray for the vice president. It can be well.
Inaweza kuwa heri, inaweza ponya,
It can heal. It can heal.
inaweza ponywa,
It can heal.
inaweza ponya.
Why did you believe him when he worshipped the Lord with you as a them?
Kwa nini ulimwamini alipoabudu Mungu wakati ule na leo humwamini?
And today you don't believe him? Something has taken over.
Kitu kingine kimechukua mahali pa.
The right thing to do for the sake of Kenya is when we believe God.
Jambo la maana la kufanya ili kwa sababu ya Kenya tunapoamini Mungu.
And number two, we introduce the Prince of Peace on our streets.
Jambo la pili, tunaleta huyu mfalme wa amani upande wetu wa roho katika street, na hubiri amani, upendo pamoja na umoja katikati yetu sisi.
We preach peace, love, and unity among our communities. I tell us the truth.
Nawaambia ukweli, Biblia inatuambia
The Bible teaches the heart of a king is in the hands of the maker.
moyo wa mfalme uko katika mkono wale aliumba.
It is God who molds the heart of a king, and he puts the openings on it that it can release the water of life upon the people in his kingdom.
Ni Mungu aliyeumba moyo wa mfalme, anaweka mianya kwa yake kwamba inaweza achilia maji ya uhai kwa watu wa ufalme wake.
If we trust God, come on Christians, do not join these noises.
Kama tunaamini Mungu, wa Kristo, usiende kwa haya mambo ya ubaya.
Come back to the place of relevance.
Rejea mahali ambapo panafaa, rejea mahali pa kuabudu.
Come back to the place of worship. If we praise God here and the cancerous are healed, we can call on the name of the Lord for Kenya to be glorified.
Kama tunaabudu Mungu mahali hapa na watu wanaponywa, tunaweza ita jina la Bwana kwa Kenya kuinuliwa. Amen.
Oh God, in your faithfulness, I beseech you tonight, you have authorized us to stand in place for the sake of our brethren.
Oh Mungu, katika uaminifu wako nakusihi Bwana, usiku wa leo umeruhusu kusimama mahali kwa sababu ya wapendwa zetu.
Tonight, we stand in the gap for the sake of Kenya.
Usiku wa leo tunasimama kwa pengo kwa sababu ya Kenya.
We pray for healing where necessary.
Tunaomba kwa uponyaji mahali ambapo panahitajika.
We pray for endurance where necessary.
Tunaomba kwamba Bwana wavumilie mahali ambapo wanatarajiwa.
We pray for recovery where necessary.
Tunaomba kwa kurejeshwa mahali ambapo wanarejeshwa.
Hiyo roho ya kuhukumiana, hiyo roho ya matusi, dhihaka katika online, roho ya machungu ya moyo na hasira, Baba ondoa katika viongozi wetu, katika opposition, negative interest, Baba ondoa.
Yes. Ndio. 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 Tunakataa. Ondoa. Ondoa. Yes, Lord. Ndio, Yesu. Ondoa.
We are a family.
Ndio.
We are a home.
Yes.
This is where we have the sense of belonging.
Yes, Lord.
It pleases your heart that Apostle Wycliffe can become a Kenyan citizen.
Yes, Lord. Yes. The name of Jesus, Lord.
I am happy to be a Kenyan citizen.
Yes.
You put the demarcations in place and you say, peace be still, Kenya.
Yes. Yes, Lord. The name of Jesus. Yes, peace be still.
Peace be still, Kenya.
Peace be still.
Peace be still, Kenya.
Amani na iwe. Amani na iwe. Hallelujah. The name of Jesus.
It can be well.
Itaweza kuwa heri. Hallelujah. It can be well.
Listen to me, brother.
Mashakabora.
I've been epileptic.
Amekuwa na Ugonjwa ule wa kifafa.
I've had jiggers.
Alikuwa na wadudu.
I've had skin diseases.
Amekuwa na ugonjwa wa ngozi.
I've been somebody who could not look at and admire anything.
Alikuwa mtu ambaye huwezi angalia na ukatamani.
I broke a lot of relationships because of the situation in which I was.
Nikavunja ndoa zaidi kwa sababu ya hali nilikuwa nayo.
Today, I'm admiring.
Leo hii mimi natamaniwa.
We serve a God who is in the business of transforming.
Tunatumikia Mungu ambaye ni mtu wa Mungu wa kubadilisha. Oh yes.
You cannot be in transforming grace
Huwezi kuwa hapa kwa Transforming Grace anayeamini katika kubadilishwa
who believes in transformation and you still believe that Ruto must go.
na unaamini kwamba Ruto lazima aende. Yes.
Ruto can be transformed.
Anaweza akabadilishwa. Yes.
It can be well.
Hallelujah. Anaweza kuwa heri.
Nimeona Gen Z wakilaunch Nganya. If Gen Zs are launching Nganya and Gen Zs are going for maandamano again,
Wanaenda maandamano tena.
you can be sure something is hidden behind the walls
Unaweza kuwa na uhakika kuna kitu kimefichwa nyuma ya ukuta ambacho wewe hujui.
that you do not know. The Gen Zism is not a natural thing.
Gen Z hawa sio kitu cha kawaida.
For information, it is a spirit that must be dealt with.
Kwa wewe kuelewa ni roho lazima ishughulikiwe.
And the only thing we fear is marriage.
Kitu ambacho tunaogopa ni ndoa.
Come on.
Wewe
I pray that God puts the fear of God on you
naomba kwamba Mungu akaweke kumwogopa ndani yako.
till you fear your younger brother.
Hii umheshimu ndugu yako mdogo.
Unless the fear comes in, life will lose sense.
Kama kuogopa kukuja kwako, maisha yatakosa maana.
Afande kuja, afande kuja.
Njoo, njoo, njoo.
Uambie kwa mambo, wewe ndio serikali hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Actually yenye apostle anasema ni ukweli. Hiyo sio ati hata tafadhali. Unajua huko kwetu hakunanga tafadhali. Hakunanga tafadhali. Don't fight a losing battle. Because vile amesema there is already writings on the wall.
Wow.
If you have eyes, you can read. And if you are blind, or if you pretend to be blind, you will not share the pain with somebody you think that you are supporting. Huyu atasema ngojeni tutaongea. You will be compensated. You cannot exchange life with the compensation, with the money. Hallelujah. Amen.
Amen.
Tulikuwa na blocks nyingi sana. Na do you know it was just because of maombi ambayo iliombwa hapa. You cannot know. But do you know it prevented a lot of death? It prevented a lot of injuries. Hallelujah.
Hallelujah.
You here, celebrate him now.
Sherekea hiyo.
You can agree with me.
Naweza kubaliana na mimi.
You have a responsibility to pray for those in the leadership.
Una jukumu kuombea wale wako katika mamlaka.
I'm sorry if I've wounded you.
Hata kama nimekukwaza tafadhali.
But please, I won't get bothered.
Huenda sitaheshimiwa.
I have nothing to lose.
Sina cha kupoteza.
I have nothing to lose.
Sina cha kupoteza.
And for information, aki nikasikia kuna hapa mtu ameuawa kwa maandamano.
Kwa wewe kujua.
Nitatuma praise and worship leader ndo atakuja kukuzika.
Kuzika Boaz.
Because I've preached to you. Kiongozi wa praise and worship ndo atakuja kukuzika.
Na John Paul.
Mimi sitakuja kwa hiyo.
Na John Paul.
Because I've told you the Kenyan politics is dirty.
Aha, siasa za Kenya ni chafu.
It is dirty.
Ni chafu.
My son, I beseech you by the mercies of God, do not become a collateral.
Na kusihi kwa rehema za Bwana, usije ukawa uharibifu.
Do not become a collateral.
Usije ukawa uharibifu.
Today, you can be sure, even you yourself, you don't remember the last time you mentioned the name Rex Masai.
Leo hii unaweza kuwa na hakika hata wewe mwenyewe haukumbuki mwisho ulitaja ili jina Rex Masai,
You mentioned the name Ojwang.
ulitaja ili neno Ojwang.
We will forget you so very soon.
Tutakusahau hivi punde.
You have a life to live.
Una maisha ya kuishi, una majukumu.
You have a responsibility. Please face what you have to face.
Tafadhali ya kumbe.
Hallelujah.
Hallelujah.
God bless you if you've listened to me.
Mungu awabariki kama mmenisikiliza.